Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, katika fursa hii adhimu tuliopata, bali tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kwa mara nyingine tena kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumekuwa tukiomba kwa Mungu kila mwanzo wa darsa zetu za Ramadhani kwamba Mungu atufikishe mwezi unaofuata na unaofuata. Alhamdulillah, Mungu katupa fursa hiyo ya kuweza kufikia mwezi huu, mwezi wa machumo. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, tunamuomba pia Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuchota kama si kukomba thawabu na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kisima ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze kuchota kwa kadri ya kila mmoja kwa uwezo wake. Atakayechota kwa kijiko, ahlan wa sahlan. Atakayechota kwa ndoo, kwa pipa, kila mmoja kwa khiari yake. Kwa hiyo Mungu atupe taufiki tuwe na chombo kikubwa cha kuweza kuchota fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kadri inavyotarajiwa. Allahumma amin. Lakini kabla ya kuanza darsa yetu ambayo imetambulishwa katika mitandao yetu kwa muda kidogo, ningependa tu tutoe ujumbe wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyokuwa ndani ya Qur'an. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, tunayaasi, tunafanya maasi ya kila sampuli, na ndivyo tulivyokuwa wanadamu. Tumeweza kunajisisha vinywa vyetu, miguu yetu, maungo yetu, macho yametizama mtizamo wa khiana, masikio yetu kwa kipindi chote kile yameweza kusikiliza laghwi na kusikiliza ghiba.